Mada kuu ni madeni ya mitandaoni, madeni ambayo yamewezeshwa na app mbalimbali ambazo Wakenya wanaendelea kujiopolea katika rununu zao na kuweza kujiingiza katika madeni. Na je, ni madeni ambayo yanasaidia kwa njia moja au nyingine? Je, tumekosa nidhamu ya mikopo na maswala kama hayo? Na sasa nitakuwa najumuika na wageni wangu ambao ni wataalamu wa maswala ya kifedha. Tukianza na hapa karibu na mimi anajulikana kama Joel Kobia kutoka Royal Leads, usimamizi wa kifedha shirika hilo, na vilevile kabisa Robert Kariuki ambaye ametoka Maisha Microfinance na David Kingo kutoka Cytonn. Asanteni sana kwa kuwa nasi katika Sema na Citizen hii leo. Swali la kwanza labda kwako, je, tunakosa nidhamu ya kuomba madeni katika mitandao? So kwa maanake tumeona vijana haswa wanajitosa na wanafunzi haswa wa taasisi mbalimbali za masomo wanajitosa katika madeni, wakipigiwa simu wanajipata wachanga, lakini tayari wameandikwa katika CRB kama watu ambao hawataki kulipa madeni.
Naam, wahenga walinena mtaka cha mvunguni sharti ainame. Unakuta vijana wa siku wakati huu wanataka huo utajiri kuupata punde si punde. Wakishatoka tu shule hivi wanataka kuona wameendesha gari lile kubwa, wangelitaka pengine kuona wamejenga nyumba na wanaishi maisha ya hali ya juu. Unakuta huyo mtu hajajenga msingi bora katika mambo ya kifedha. Kwa hivyo unakuta mtu kama huyu ataweza kuadaiwa, anaambiwa leo unaweza kupata hizi pesa kwa urahisi, na kwa sababu hakuna jambo lolote lile ambalo anahitajika kuwa nalo, ni simu peke yake, ana apply your loan, alafu kutoka hapo anapata, alafu nakuta hilo deni sasa linakuja kumletea shida nyingi katika siku za usoni.
Kwa hivyo unasema kwamba tunachukua madeni bila ya kuangazia jinsi ambavyo tutalipa, sio?
Naam, asante sana Hassan kwa mwaliko huu. Tuseme kwamba kila wakati ambapo unachukua deni ni muhimu sana ukuwe na mpangilio mwafaka kwamba hii deni naichukua nifanye jambo fulani, lakini unakuta Wakenya wengi, vijana wengi wanajiingisha kwa madeni kwa sababu ya maneno tu, tuseme ya kufurahia tu na marafiki wenzao. Alafu sasa unapata kwamba uko kwa mashida sababu ulichukua mkopo bila namna ya kulipa ile mkopo. Kwa hivyo ni muhimu sana kila wakati unapoingia kwa mkopo yeyote uko na namna ya kulipa hiyo deni, na pia lile jambo unalofanyia na hilo mkopo iwe ni jambo la busara, ni jambo la kukuendeleza. Muhimu sana.
Labda Bwana Kingo, tuangazie tu ongezeko la jukwaa mbalimbali za kuomba madeni haya. Watu wanakujia wanakuambia ukiwa tu na simu yako, ukiwa tu na kipande ama kitambulisho chako umequalify kuingia katika masuala ya deni na tutakupatia hadi kiwango hichi cha deni bila hata kuambia. Je, hilo ndio kurahisishwa huko kwa kuchukua madeni ndio inapelekea Wakenya kujitosa katika madeni zaidi?
Wacha kwanza nijibu kwa njia mbili. Kuna kitu tunaita kwa kimombo the banking sector ama financial sector, na ingine tunaita transport sector. Ukiangalia kitambo watu walikuwa wanatumia KBS, ilikuwa wakati huo hata mimi pengine sikuwa, wakakuja njia tofauti tofauti za usafiri. Ikafika mara za hata motorbike ziko haraka haraka unafika. Vile vile banking sector ime come of age. Kitambo nasikia kabla uende utoe pesa yako ulikuwa unapeana notice, unasema pesa yangu ndakuja baada ya siku 7 basi unichukue. Hivyo hivyo kwamba mkopo ilikuwa bado kuleta securities mingi. Kwa hivyo of age sababu ya technology na advancement of life, pia mikopo imegrow to that extent. Ile changamoto napoonyesha kwamba kuna app mingi zenye zinajaribu kupeana mikopo, si vibaya kupeana mikopo, lakini lazima ile app ikuwe na strategy ndani yake. Kama ni kugraduate clients na wagraduate namna gani, pricing yake iko namna gani. Kwa hivyo ni avenue mzuri imetokea na ni vizuri watu wachukue changamoto ile. Kuomba pesa si vibaya, lakini kuko kama na graduation scale na ability to pay pia iko kwa zile parameters zenye inasaidia mtu kwenda kuomba mkopo. Kwa hivyo ni kitu mzuri sababu of age tumefika hapo, lakini structures ndo zinahitajika, na ndio maana pia unasikia Central Bank pia wanajaribu kuja na sheria ya kuweka zile kampani zote chini yake ndio iwezekane. Kwa hivyo tumefika hapo, Hauwezi rudi kuenda na KBS sasa mahali tumefika.
Kwa hiyo pale tumefika ndipo tupambane na hali yetu jinsi tulivyo.
Tumefika, tuko hapa sasa. Hapo sasa.
Lakini kuna hatari ya kuwasilisha taarifa zako za kimsingi kwa mitandao mbalimbali, manake kuna watu ambao wataweza kuwa na wenye kusema na Nimrod katika soko la Toi. Baadhi ya Wakenya ambao wanasema kwamba kuna njia mbalimbali za watu kudai hizi deni. Unaona kwamba kampuni fulani ambayo uliomba deni na umeshindwa kulipa kwa njia moja au nyingine, inaanza kupigia hata
Marafiki zao.
marafiki zako, nasema mwambie Hassan alipe deni hii. Je, tunahatarisha kuendelea huku kwa teknolojia kunahatarisha kutoa taarifa za kimsingi za watu?
Naam, ndio ni ukweli kuna hiyo challenge ambayo changamoto ambayo iko hapo, lakini unakuta sasa hii inakuwa willing buyer willing seller. Hakuna mtu ambaye analazimishwa kwenda ku apply hiyo loan kwenye hiyo kampuni ama kwenye hiyo kampuni nyingine. Kwa hivyo inatubidi kama wateja kwanza kuketi chini, kuweza kuangalia zile kampuni zote ambazo zinapatiana, kuangalia stakabadhi zao, how long have they been in the market, yes, kama kuna shida zozote ambazo zimekuwa reported kupitiana hizi kampuni in terms of the information ambayo ya customer imeweza kupatiana huko nje. Nikiweza kujua ile kampuni imekuwa na visa vingi ambavyo vimeweza kuripotiwa na ile nyingine imekuwa nazo, kwa hivyo nitajaribu kabisa nisiende pande hiyo. Na ni vyema kabisa kuangalia zile ambazo ziko well established, ndiposa hapo nitakuwa na confidence kusema pesa zangu na pia stakabadhi zangu zote ziko mahali pema.
Bwana Kariuki, ukikopa ulikuwa peke yako, kwa nini tena nihusishwe mimi kama rafiki yako katika deni lako?
Niongezee tu kidogo Hassan hapo, niseme ya kwamba hizo kampuni zote ambazo zinatoa hiyo mikopo, kuna ile sheria ambapo uliambiwa kwamba unafaa utii jambo moja, mbili, tatu, usipotii pia kuna maneno ambayo ulielezwa. Tuseme tu ya kwamba iko
Sheria na masharti kutumika.
Yeah, sheria na masharti.
sasa, tuseme tu kwamba kuna kidogo upungufu, watu hawaangalii hizo sheria na masharti, lakini pia tuseme kuna hitajika ya kwamba kuna sheria ambayo inaongoza hiyo digital lending kwa karibu sana, ambapo wale ambao wanatoa hizo mikopo wanaweza kufanya kazi kufuatia utaratibu ulio rahisishwa kabisa, ulio ambapo uko na Wakenya wote wataweza kutii huo utaratibu. Lakini kidogo hasa niseme ya kwamba tumeangazia sana maneno ya mikopo, na bado kuna zile apps ambazo pia zinapeana kuwekeza, tuseme savings pia uwekezaji.
Uwekezaji, naam,
Na tumesema sana maneno ya mkopo, lakini pia kuna Wakenya ambao wako na pesa na wanashindwa wawekeze wapi. Kuna hizo pia, na tungetaka pia tuwaeleze Wakenya sio mikopo tu inapatikana pale, pia kuna uwekezaji, kuna savings.
mitandaoni
Na ni vizuri pia wale ambao wako na hela ambazo za kuzidisha, ni vizuri wanawekeza kwa hizo apps, kwa hizo mitandao, na ni muhimu sana tena sana Wakenya wazingatie.
bila shaka. Na labda kwako Bwana King'o, huku kudaiwa tunahatarisha taarifa za kimsingi kwa mitandao, labda mitandao ambayo labda kwa njia moja au nyingine labda hata haziaminiki.
Ndajibu swali lako kwa njia mbili. Kwanza nitasema kwa banking sector kuna kitu inaitwa kwa kimombo the way you lend determines how you recover. So if you lend without strategy, then you recover recklessly. Itabidi upambane na kurecover. Then namna ingine kuna kitu siku hizi imekuja, kulikuwa na mwanasheria hapa tungemuuliza Data Protection Act, ambapo sasa kampuni zina deal na data ya watu ama mambo ya customer ameleta information yake, the way you relay it out there lazima ikuwe under the Data Protection Act, inaendelea implementation. So hiyo itafikia wakati wa kutumia mtu SMS mwambie fulani fulani ameomba hii mkopo, sababu sasa usha transfer information yangu kwa mtu mwingine. So kuna hiyo sheria ya Data Protection Act kwa implemented na itazuia hizo mbinu za kurecover mikopo, sababu lazima online lending kuwe pia na recovery strategy ambapo imeanza na inaendelea na itafika kuwa na strategy mzuri za recovery.
Naam. Naam, shukran sana. Hivi tukiwa tumesikia kutoka kwa wataalamu hawa ambao tutaendelea kuzungumza nao kwa masuala ya mikopo na uwekezaji kwa wananchi huko nje, wacha tupate Nimrod Taabu ambaye yuko katika soko la Toi. Tumeelezwa hapa na mmoja wa wale wataalamu ambao wako hapa jinsi ambavyo unakopa, kuna Zingatiwa pakubwa na kutakuwa ni wenye kusema ni vipi ambavyo utalipa. Je, wanakopa kipofupofu ama wanakopa kwa maono?
Asante sana Hassan. Bila shaka eneo la Toi liko mbele yangu kidogo tu, kilomita chache kutoka hapa. Hapa nilipo sasa hivi ni eneo la Adams, na kama nilivyoeleza hapo awali ni kwamba hapa utakutana na watu aina tofauti tu, wafanyi biashara tofauti tu wakiuza bidhaa, wengine wakifanya kazi ya fundi magari, makanika wako hapa, na moja kwa moja basi tuzungumze nao. Kwanza nikueleze tu kazi ambazo zinaendelea hapa. Kama unavyoona hawa ni baadhi ya barobaro ambao ni fundi magari wako katika hali ya kurekebisha gari. Kama unavyofahamu, gari lolote linapoletwa hapa kutengenezwa linahitaji vipuri. Vipuri vinahitaji pesa. Saa nyingine utakuta kwamba mwenye gari hajawaachia senti zozote na makanika amepata tatizo la gari. Sasa inambidi yeye pengine atumie pesa zake kununua kipuri, halafu aje baadaye alipwe baadaye na mwenye gari anapochukua gari lake. Sasa ndio hiyo moja ya sababu ambazo hawa inawabidi wachukue mikopo ya haraka haraka kwenye mitandao, kwenye simu na kadhalika. Hapa naye Bwana Morris. Morris, tueleze siku yako imekuwa namna gani na umekuwa makanika muda gani? Pengine kwa kifupi nitakushikia tu.
Oh, mimi siku yangu ni mzuri. Hii kazi ya makanika nimefanya kama miaka 25 nikiwa hapa hapa tu hapa Adams hapa.
Bila shaka ni kazi ambayo inahitaji fedha. Tunazungumzia masuala ya mikopo leo. Wewe ni mmoja wa wale kati ya wengi tu ambao nimezungumza nao awali kwamba wamechukua mikopo kwa kutumia simu, kutumia mitandao na kadhalika, na iko mikopo ya aina mingi tu, kampuni tofauti. Tueleze ni kampuni ngapi ambazo umeshiriki kuchukua mikopo kutumia simu na ni fedha kiasi gani, kiwango cha chini zaidi na kiwango cha juu ambacho umechukua?
Kampuni ambazo nimeshiriki kuchukua mikopo, ya kwanza ilikuwa ni M-Shwari ambayo nilijaribu nikachukua na 10,000. Nikachukua tena na hii KCB M-Pesa nikachukua 4,000. Hasa baada hiyo na nimekuwa nikichukua pia Fuliza. Na hiyo M-Shwari nilichukua, lakini ikawa shida kidogo kulipa. Wakaniweka kwa hiyo CRB kidogo. Baadaye tena wakanirudisha wakanipatia sasa ni 1,800.
Na katika kila hitaji la kuchukua fedha huwa kuna sababu. Kitu gani kilikufanya uchukue mikopo? Je, zilikuwa sababu za kibiashara kuendeleza kazi zako hapa kama fundi magari, ama zilikuwa za matumizi mengine?
Ilikuwa kuna gari nilikuwa natengeneza na material ilikuwa imekuwa kidogo. Sasa ikibidi nikope hiyo pesa ili nitengeneze. Lakini kwa bahati mbaya ikawa mteja amechelewa. Sasa ikawa hiyo pesa ikawa ngumu kurudisha. Hiyo gari ikakaa garage kama miaka kama 3.
Miaka 3 na uko na deni.
Na nilikuwa na deni. Sasa ikawa hivyo nikang'ang'ana, lakini nikashindwa kulipa. Sasa ikawa ndio hivyo.
Sasa hivi umeorodheshwa katika CRB.
Walikuwa waliniweka katika CRB.
Naam. Ikabidi uingie kwengine. Je, ulitumia mbinu gani? Maanake saa nyingine ikiwa umewekwa katika orodha ya CRB ni kumaanisha kwamba lazima ulipe fedha fulani unazodaiwa na kampuni moja ndio uweze kupata nyingine. Je, inamaanisha kwamba inabidi ubadilishe hata nambari ya simu au pengine hata inabidi ubadilishe kitambulisho chako uweze kuwania kampuni nyingine ambayo inatoa mikopo?
Jambo ambalo ilifanyika wakati nilichukua hiyo mkopo, ikawa nilipata pesa nyingine mahali nikaweka katika akaunti ya M-Shwari. Baada ya kuweka, ilikuwa ni pesa ambayo nitumie baadaye. Kwenda kuangalia huko nikaambiwa mimi niko na zero account yangu haina kitu. Manake walikata tu direct. Sasa baada ya hapo ikamaliza kama mwaka mmoja, wakaanza kunipatia tena 1800. Walipunguza ile pesa wanapatia 1800. Sasa ikawa ndio hivyo, ikakuja Fuliza, Fuliza nikafuliza. Unajua ukiwa na Fuliza huwezi lipa M-Shwari. Sasa ikawa hiyo M-Shwari tena ilipiki, hiyo Fuliza imeleta jam hapo. Sasa ikawa tena hata ile shida shida kulipa.
Naam. Morris, zuia hapo. Pengine nipate mwingine mmoja, usiondoke hapo, nitakuhoji baadaye. Pengine nipate mwingine mmoja tu anieleze pia naye katika desturi zako. Njoo karibu tu. Usiogope, njoo karibu tuzungumzie tu masuala ya mikopo na kadhalika. Je, umewahi kuchukua mkopo kwa njia ya simu na kampuni kadhaa, na umechukua kiwango gani cha juu zaidi na kile cha chini zaidi?
Nilichukua ya Fuliza 300,
Shilingi 300. Za kufanyia nini?
shilingi 100, nikafanyia nilikuwa kwa jamaa mwingine, nilikuwa na bro wangu, nilikuwa nataka nilipie school fees, nikamtumia, ndio na kazi ndio imepotea. Kama imepata pesa nitalipa
Ilikuwa school fee ama pocket money? Shilingi 300.
shilingi 300. Alikuwa hii Januari kwa alikuwa anarudi shule, mimi aliniambia nataka, nikampatia, akasema akashukuru 300. Bado
Nyingine zaidi umewahi kukopa ni ngapi?
KCB ni walikopesha 1,000, bado job ndio imepotea. Nitalipa tu hiyo 1,000 yao.
Na ulikopa lini na ulitakiwa kuilipa lini?
Nilikopa mwezi wa 8 2019 na wamesaniweka kwa CRB.
Na je, wanakukumbusha kwenye simu kwamba una deni lao, na saizi baada ya 1,000 saizi una deni la kiasi ngapi?
Sasa niko na deni ya KCB na Fuliza, hiyo ni 700, 1,300 hapo.
Ambayo ni pesa ngapi? Kwa hivyo riba yake inaongezeka.
Ya Fuliza ndio imeongezekana.
Unapania kulipa lini? Je, inategemea na vile utakavyofanya biashara ama unatafuta mbinu nyingine kulipa?
Ka siku ingine nitapata kazi nitalipa.
Usipopata kazi?
Bado itakaa kidogo. Bado pia iko vitu zingine pia nafanya kidogo kidogo, nitalipa tu.
Na je, hiyo imekuzuia kukopa tena ama bado uko una matamanio ya kukopa?
Natamani kukopa, wamenizuia kukopa saa hii.
Kwa hivyo wamekuzuia. Kwa hivyo huwezi kukopa tena.
Kana naweza kupata design naweza kukopa nayo, naweza kukopa tena.
Mahitaji yako mengine ni ya kibiashara, kuwekeza kibiashara, ama mikopo tu ni ya matumizi yako mwenyewe pamoja na ndugu yako ambaye yuko skuli?
Iko biashara nataka nifanye nayo, iko kitu natamani kubai kama kanduthi ingine, kana naweza kupata pesa mingi nibai hata kanduthi tu. Hiyo nifanye nayo kwa biashara.
Naam. Naam, asante sana. Wacha nirudi kwake Morris Hassan. Kwa kifupi tu unavyosikia, nafikiri tamaa ya kukopa ipo. Kila mtu huwa na haja ya pesa, lakini matatizo kama unavyosikiza kutoka kwa wengi ni kwamba huwa vigumu wakati mwingine kulipa. Kama alivyosema Morris ni kwamba mteja wake hakumlipa kwa wakati, kwa hivyo ana deni lake. Sasa pengine ni arifu tu changamoto hizi za kukopa, hasa ambapo unakopa pesa kidogo halafu inakuwa vigumu kulipa. Changamoto zake kibinafsi huwa ni changamoto za aina gani? Ikikumbuka kwamba wakati una deni unataka gari lingine pia kulitengeza, na vile vile unatarajia pengine mteja atakuja kulipa, lakini hakulipi kwa wakati. Sasa inakuwa namna gani?
Changamoto ni kwamba wakati ambapo umekopa na umeshindwa kulipa, wakati unataka pesa ingine sasa huwa ni ngumu upate. Hata ukienda kwa hizo masako hizo unaambiwa huwezi pewa pesa mpaka ulipe tena pesa ingine. Ndio, na
Je, unaweza kusema hii mikopo ina faida kwenu ama haina? Na je, imeweka jamii kama nyinyi makanika, imewaweka katika lile lindi la kuwa wakopaji saa zote?
mkopo huwa ina faida wakati umechukua saa hiyo, na shida hutokea tu kama labda kazi imerudi chini, hakuna kazi, hasa kulipa inakuwa shida, hapo ndo kunakuwa na shida yake. Yes.
Asante sana Morris. Kuna mwingine ana matatizo. Na boss, unafuliza ama nini? Nakuona uko na simu tayari. Ni yuko katika ile hali. Najua shughuli huwa nyingi hapa. Si kazi tu peke yake, mahitaji ya nyumbani na kadhalika. Kama ilivyo desturi, sekta ya jua kali saa nyingine ni ile kutafuta tafuta kila siku. Kwa hivyo saa nyingine ukiwa huna unahitaji, kama ni kulipa karo, kulipia nyumba, kulipia madeni na kadhalika. Lakini ile mikopo umewahi kuchukua katika simu, je, umewahi kuwekeza katika jambo lolote na ikakuletea faida ama la?
La, sijawahi.
Kwa nini? Kwa nini?
Sijawahi juu
Lakini umewahi kuchukua hiyo mikopo?
hakuna, sijawahi kuchukua hata moja.
Hujawahi kuchukua? Unaogopa ama namna gani?
Sijaogopa, nimejua tu tatizo yenye napitianga juu hii ni jua kali. Vitu kama hizo kuchukua, utachukua muda kulipa. Sasa tatizo ni hizo tu.
Kwa hivyo umejipatia ile inaitwa discipline ama nidhamu ya kwamba hutaki kukopa.
Ni discipline tu.
Na je, mambo yakiwa magumu, ukiwa huna nafasi ya kujitafutia, je, inakubidi unakopa kwa mwenzako ama itakutia tamaa kuingia kwenye mtandao siku moja kukopa?
Heri nikope mwenzangu mwenye amenijua, kama sina amejua sina.
Naam. Ndio hiyo mbinu nyingine jua kali hapa wanatumia katika masuala ya mikopo, lakini ndivyo hali ilivyo kuhusiana na masuala ya mikopo kwa kifupi tu ama kwa ujumla kwa hawa ndugu zetu ambao ni mafundi magari. Baadaye muda mfupi kutoka sasa tutakuwa tunaelekea kwa wale ambao wanauza nguo kuukuu ama ukipenda nguo za mitumba pia, manake wengi wao ili kuzinunua inabidi wachukue mikopo ya hapa na pale kuweza kugharamia vifurushi vya nguo vinavyotoka ughaibuni, sana sana Uganda na kadhalika, kuweza kuwauzia wengine. Na pia vile vile tutakuwa tunazungumza na wale wanaouza mboga, matunda na kadhalika katika maeneo haya, tuweze kusikiza changamoto wanazopitia punde tu wanapochukua mikopo hii na inakuwa vigumu kuweza kulipa. Je, wamefaidika au swala hili la mikopo limewatia katika lindi la madeni mengi tu na kuwa wakopaji?